Na mtazamaji, sasa yule ambaye alikuwa kiongozi wa Mungiki, namzungumzia Maina Njenga, ameweza kufunguka na kuweka peupe wazi yale ambayo yalikuwa yanatukia wakati ambapo maafisa wa DCI walikuwa wanavamia boma lake. Kulingana na Maina Njenga ambaye ameweza kuzungumza baada ya kuweza kuhudhuria maombi ambayo imefanyika nyumbani kwake Kalonzo Musyoka, Maina Njenga amefunguka na kuweka wazi kwamba maafisa wa DCI waliweza kuwatuma watu wakaweza kuweka bunduki mbili eneo lake na kuweza kupeleka pia misokoto ya bangi kwenye nyumba yake ili aweze kukamatwa. Kulingana na Maina Njenga, amefunguka na kuweka wazi kwamba hilo ni jambo ambalo liliweza ama lilikuwa limepangwa na watu fulani ambao waliweza kutuma ama kuweza kuwatuma watu kuweka bunduki katika boma lake na kuweza kumzingizia kwamba yeye ndiye alikuwa anamiliki bunduki na vile vile anauza bangi. Vile vile Maina Njenga ameweza kuzungumzia story nzima ya Mau Mau ambapo amesema kwamba kuna watu ambao wanajiita kwamba hao ni viongozi wa Mau Mau ama wapiganiaji wa uhuru wa taifa hili la Kenya ambao wanajiita kwamba ni Mau Mau, na Maina Njenga anasema kwamba huo ni uongo. Na pia jambo ambalo tumeweza kuangazia kuhusiana na hotuba yake ya Maina Njenga ambaye amezungumza kule maeneo ya Yatta Farm katika boma lake Kalonzo Musyoka, amefunguka na kuweka peupe wazi kwamba sasa yuko tayari kufanya kazi na wale ambao ni viongozi wa Azimio la Umoja. Na wengi wa wachambuzi wa siasa wanasema kwamba huenda Maina Njenga ni project ya Uhuru Kenyatta ama ya Azimio la Umoja ili kuweza kumaliza eneo la Mlima Kenya ama kumaliza yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua. Je, unafikiria ni nani ambaye kingpin wa Mlima Kenya? Ni Maina Njenga ama ni naibu rais Rigathi Gachagua? Nipatie maoni yako pale chini, na kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.